Habari? Hapana. Aliniambia ikiita niipokee. Yupo na Oti chumbani. Sawa, ngoja nimpelekee simu. Sawa. Oh, ndio. Sawa, nitamwambia baadaye akupigie. Ndiyo. Nitamwambia. Kwaheri.
Huyo alikuwa ni daktari?
Hapana. Alikuwa Mzee Chambega. Alitaka nikuambie tena kuwa kaka yako atakaa sawa. Ni michubuko tu michache ambayo ameipata kwenye mikono yake, na hata hivyo alisema kuwa ana bahati sana kutokana na ajali ilivyokuwa.
Sina uhakika kama ilikuwa ni ajali.
Unafikiri haikuwa ajali kweli?
Ninachojua kwamba kuna mtu alikuja mjini, ni mwanaume. Kaka yangu alifikiri alikuwa na sababu ya kumtekea mabaya. Mzee Chambega alisema nini tena?
Alisema kwamba pikipiki ilifeli breki.
Una uhakika na hilo?
Ndiyo, alisema kwamba baada ya kumpeleka kwa daktari alitaka kuzungumza na wewe baada ya hapo.
Dr. Mweni,
Ndiyo.
Una enjoy Neema eh?
Ndiyo.
Lakini namuona Sigina kama ana mawazo.
Najaribu kufikiria kwa nini Neema alibadilisha mawazo na kuamua kuja hapa.
Unapoteza muda kujaribu kutafakari akili ya mwanamke.
Unasemaje? Neema, twende tukacheze kidogo.
Hapana, nataka tu kukaa hapa na kuzungumza tu.
Unapoteza muda wako Sigina. Mwanamke akitaka kuongea anaongea tu.
Sikumbuki kukuuliza wewe. Na siwesema kuna mtu unakutana naye.
Ndiyo, ni mjomba wangu na tunakutana hapa hapa, lakini amechelewa na siwezi kusema kwamba anataka awahi kufika.
Mama, hakuna tunachoweza kukifanya sasa, ni kusubiri tu.
inaonekana nimekuwa nikifanya hivyo maisha yangu yote, nasubiri tu.
Lakini kaka yako hakuumia sana.
Ndiyo Lizi, lakini ni leo. Je, kesho au kesho kutwa?
Unafikiri kweli John anaweza akawa anahusika?
Nadhani inashangaza kwamba John alikuja nyumbani jioni hii kwa mara ya kwanza baada ya miaka 10 na kumwalika Kevin bar, na alijua atatumia pikipiki yake.
Najua, lakini
Wewe mwenyewe ulisema ulimuona akiangalia pikipiki ya Kevin.
ndiyo, lakini ni vigumu kuamini kwamba angejaribu kumuua kaka yako.
Mtu akiishi na hasira na chuki kwa muda mrefu anaweza akafanya kitu chochote kile.
Lakini Neema alisema kwamba anaonekana kuwa mtu mzuri.
Neema ni mtoto Lizi, wakati mwingine yeye anaona kile tu anachotaka kukiona. Ndiyo, John alikuja kama rafiki, alitabasamu na kucheka na kusema aliyopita yamepita na kusahaulika. Kisha akamwalika Kevin wakutane baa. Habari. Habari Kevin. Nashukuru Mungu. Uko sawa? Lo, nimekuwa na wasiwasi sana. Daktari alisema nini? Oh, nzuri. Ilikuwaje?
Kevin. Ndiyo, najua pikipiki ilifeli breki, lakini ilikuwaje? Sawa, tutazungumza baadaye. Kwaheri.
Yuko sawa?
Ndiyo, nashukuru Mungu. Kevin ameendesha pikipiki kwa miaka mingi sana, lakini hakuna kitu kama hicho ambacho kimewahi kutokea mpaka juzi alivyokuja hapa na kumwalika wakutane baa leo.
Samahani. Ah, weka tu hapo. Huyo ametoka ameenda kuongea na simu. Neema, kuna swali nataka nikuulize.
Niulize.
Ni kitu gani kinaleta faraja kwenye moyo wako?
Sikutegemea ungeniuliza swali kama hilo.
Kwa kweli sijui.
Kwani Sigina hakufariji?
Sio sana, lakini sio kwamba simpendi.
Lakini ni kijana mzuri Neema, ana msimamo na mchapakazi.
Na hata ukaa atoke hapa cheka, atazekea hapa hapa.
Kwani kuna ubaya gani?
Mbona wewe uliondoka?
Neema, nilikuwa sina jinsi, ilibidi niondoke.
Kwa nini?
Kwani usimuulize mjomba wako? Atakwambia.
Kwa nini wewe huwezi?
Labda nataka wewe ndio umuulize.
Sawa, nitamuuliza.
Nashangaa nini kilimpata.
Labda alibadilisha mawazo yake.
Nilimpigia simu mama yako, akasema ameshatoka.
Labda alienda kwako.
Sidhani. Tulikubaliana tukutane hapa.
Umechoka tu kukaa na mimi?
Sio kweli. Niko hapa kwa hiari yangu na hakuna minyororo iliyonishikilia.
Natamani ningekuwa kama wewe.
Kwa nini?
Kuna tofauti kubwa sana kati ya wewe na watu wengine. Najua unaishi vile unavyotaka. Hakuna minyororo, hakuna sheria. Unajua unachotaka kwenye maisha na unajua unakipataje.
Kama Sigina anataka kumiliki boti ya uvuvi na analifanyia kazi, na anataka kukuoa na analifanyia kazi na hilo pia. Kwani unataka nini Neema?
Sijui nataka nini. Ndo shida hiyo.
Da, naona muda umekwenda sana. Uko tayari twende?
Ndo kwanza vinywaji vimekuja. Kwa nini tusimalize kwanza ndo twende?
Ah, ngoja na mimi niende toilet mara moja.
Sio unang'ang'ania nini kubaki hapa?
Sio kweli. Nataka tu kumsubiri mjomba. Akishafika tutaondoka.
Mama, unaendeleaje?
Na wasiwasi sana. Wote anaendeleaje?
Kalala mara ya mwisho ulivyoenda kumwangalia. Au amefumba macho tu?
Labda nilikosea kumwambia babake amlete hapa aje kuishi na mimi. Na matatizo yote haya tuliyokuwa nayo, sijui kama nimefanya kitu cha busara.
Usiseme hivyo mama.
Mbona Neema yuko sawa tu, hawezi kumharibu mtoto.
Kweli? Ukimwangalia unamwona yuko sawa Lizi?
Nani? Neema au wote?
Neema.
Ndiyo mama.
Naomba Mungu kitu chochote kisije kikamtokea, kwa sababu sijui hata nitafanya nini.
Mama yuko wapi?
Umenishtua.
Alisema anataka kuniona.
Kaenda chumbani kwake.
Unajua kwa nini anataka kuniona?
Nadhani atakwambia mwenyewe.
Kwani kuna jambo lolote limetokea? Yuko sawa? Samahani, nimechukua muda mrefu sana kufika hapa. Mama, nilikuwa nimelala.
Mara ya mwisho amegusa pikipiki ya Kevin ni lini?
Kwani mama anauliza hivi? Kwani yeye kasema nini?
Nijibu swali langu.
Kama amesema amefanya kitu kwenye pikipiki yake, kwani yeye mwenyewe asiniulize?
Humpendi mdogo wangu?
Ndio mama, wala sio siri. Mimi naye hatujawahi kupatana hata siku moja.
Unamchukia kiasi cha kumzuru?
Mtu yoyote anayekutakia ubaya mama, mimi sijali, hata kama huyo binti. Unamaanisha nini ukisema kumzuru?
Kevin amepata ajali ya pikipiki.
Saa ngapi?
Masaa mawili yaliyopita.
Breki ilifeli kwenye pikipiki yake.
Kaumia?
Ndiyo, lakini sio sana.
Sasa unafikiri mimi ndiye nimefanya?
Sifikiri chochote. Nataka tu kujua kama kuna kitu unajua.
Unasema alifeli breki?
Ndiyo, ndivyo alivyosema mzee Chambega.
Ana uhakika?
Ndiyo, ana uhakika.
Mama, nikiri wazi, mimi na ndugu yako si marafiki. Lakini sisubutu kufanya kitu kama hicho hata siku moja katwara. Na kama nikufeli breki, basi kuna mtu alifanya kitu. Nakwambia. Ama simu yangu kichomoni.
Ushamaliza, twende basi.
Usiwe hivyo. Kwani kuna ubaya gani tukiongeza nyingine ya mwisho?
Muda umekwenda, nataka kurudi kesho niwahi kazini.
Wewe unasemaje? Moja ya mwisho kabla mjomba wangu hajafika.
Moja ya mwisho sio mbaya, na muda wenyewe umekwenda, sidhani kama atakuja.
Ningetegemea nini sasa zaidi ya hiko ulichosema?
Ukianza kuwa hivyo unaboa sana.
Ah, msigombane.
Hamna mtu ameomba ushauri wako. Neema, twende.
Sitaki.
Neema, hebu acha ujinga. Twende.
Si nimekwambia sitaki. Nitabaki hapa na John mpaka mjomba wangu atakapokuja.
Baki naye. Maana ndio ulichokuwa nataka tangu mwanzo.
Hapana, hapana, sio vizuri kugombana.
Unafanya nini?
Nalipa bili tuweze kumwahi Sigina kabla hajafika mbali.
Mimi nimeshakwambia sitaki kwenda.
Hapana, sio vizuri unavyomfanyia Sigina. Ni kijana mzuri na hakika nakupenda sana.